Ikiwa kweli tunataka kuwatendea wema wazazi wetu na tupate radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ni hizi mbio ambazo leo tukitizama maimamu katika njia ya kumtilia nguvu pengine ya gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir katika suala zima la kulikataza suala la uraibu la mgokaa. Wewe kijana, ikiwa wataka kufufuliwa katika wema na uwe ni katika jumla ya vijana waliowatendea wema wazazi wao, acha mgokaa, acha uraibu, si bangi, si miraa, si mgokaa, si mukhadirati wowote, acha. Kwa sababu uraibu wowote mtu atakapokuwa autumia haumpeleki mawazo yake katika mema. Hakuna uraibu unaompeleka mtu mawazo katika mema. Na uraibu ambao mtu pengine ataweza kusema bwana, mimi nikitumia uraibu huu huwa na nishati kufanya jambo fulani ni nzuri, basi ujue ni mkono wa sheitani umeingia katika jambo zuri, kwa sababu sheitani katika jumla ya vitimbi alivyonavyo ni kukutia wewe katika ma'radhil khairi, lakini akikusudia shari mbele yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala asingelituambia katika Qur'ani, la taqrabu salata wa antum sukara, musikurubie sala hali ya kuwa na nyinyi ni walevi. Kuna ulevi, mtu akawa ni mlevi aisabike kwamba huyu ni katika walevi, kuliko kutumia kitu ambacho siku za baridi baridi watu watetemeka, yeye hutembea na vesti wazi, husikia na joto juu yake. Kuna ulevi zaidi ya ulevi unautia wazimu, aweza mtu kukosa usingizi siku tatu, wiki mzima halali. Kijana, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ukitaka kuwa ni katika jumla ya vijana ambao wamewatendea wema wazazi wao, acha mgoka.